Naam, ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi ni Agosti 2025 na wengi matumaini kwamba siku yako hiyo Jumatatu imekuwa njema tu. Karibu kwenye West TV na hapa ni hoja ya West TV. Mwelekezi wangu ni Hiran Mgaisi, mimi naitwa Nick Nabangi. Mgeni wangu studioni Jumatatu hii ni DCC, wengi wanamjua kama DCC Eric Wanyonyi, anatokea eneo bunge la Kabuchai. Bwana Eric Wanyonyi, karibu sana.
Asante sana.
Naam, siku yako imekuwaje? Tukianza na jinsi siku yako hii ya Jumatatu imekuwa.
No, siku imekuwa njema ingawache sisi watu wa sehemu ya Kabuchai, Chwele Kabuchai Ward, tunalia machozi, tuko na huzuni sana, tumepoteza rafiki yangu mwanasiasa anaitwa Barasa Muhongo, yule ambaye anatoka kwa ward ya Chwele Kabuchai, na ni jamaa ambayo tumekuwa pamoja, tunatoka sehemu moja. Ni rafiki yangu sana, so tumekuwa kwa kuomboleza, tumekuwa kwa mkutano huko kwake tukipanga panga matanga yake vile itakuwa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na tuseme poleni sana kwa watu wa Chwele Kabuchai na Kabuchai kwa jumla.
Yeah, tunalia sana watu ya Kabuchai, tumempoteza mtu mchaziri sana, mtu ambaye ako na ustadi mkubwa, jamaa ambaye ana tajriba kubwa sana kwa mambo ya siasa, na wote watu wengi sana huko wanamlia kwamba tumempoteza mtu ambaye alikuwa anatuelekeza vizuri ile wadi yetu ya Chwele Kabuchai.
Naam. Ndio.
Yeah.
Naam, tunawatakia ni hali ya kusema pole tu kwa familia na vile vile watu wa Kabuchai Chwele na kijumla tu, kwa manake DCC ni jina ambalo unajulikana nalo sana. Mwanzo tuambie hili DCC limetokana na kazi yako wapi na wapi?
Yeah, hili jina ni jina la kazi. Kusema kweli, nimefanya kazi ya serikali kama DCC. Hapo nilianza kuwa kama mwalimu, baadaye nikakuwa kama chief katika kata ya Kabuchai. Baadaye mwenda zake Michuki. Baadaye wakati nilienda Kakamega kutoa vote of thanks, sababu nilikuwa niko na masomo kiasi kama degree na diploma. Wakati nilipeana vote of thanks, akaona kwamba nafaa nikuwe promoted kuwa DO. So wakati ule nikakuwa promoted kuwa DO, nikapelekwa upande wa Nakuru kuanza kazi. Nimetembea tembea nchi kidogo. Nimefanya kazi baadaye pia, baada ya miaka kadhaa nikakuwa kupandishwa ngazi pia kuwa DCC, na nimewacha hii kazi katika Nakuru, sub county ya Nakuru town, nikiwa DCC. So ni jina la kazi kusema kweli.
Ndio.
Nimefanya kazi Kenya, nimetembea Kenya sana, haswa sehemu za huko Turkana. Nimefanya huko kwa mpaka Ethiopia na Sudan, nimefanya Nyanza, nimefanya Rift Valley, na nimetembea nchi kiasi.
Ndio. Kuwa mtumishi wa umma ni kazi ambayo inakaaje kwa yule ambaye hajakuwa kama mimi, sijakuwa mtumishi wa umma kiasi hicho? Je, mtumishi wa umma kuwa DCC kiwango hicho ni mtu ambaye ana majukumu ya aina gani?
Majukumu ni mingi. Ukiwa DCC lazima uwe mtu ambao umekuwa na experience ya kutosha, kwa sababu serikali kweli inatupea trainings ambayo inatosha kabisa. Kwanza hata mafunzo kama ya paramilitary, saa ingine tunaenda trainings kama ni askari, inafanana na ile ya askari kule Embakasi, na pia tunaenda administrative courses nyingi sana, karibu courses 6. Kitambo ufike level ya DCC itakuwa kwamba umekuwa umefanyiwa mazoezi ya kutosha.
Ndio.
So ni kazi ambayo lazima ujitolee, ni kazi ambayo inahusisha wananchi. Lazima uelewe mambo ya kijamii, alafu pia mambo ya economy na mambo ya siasa pia.
Ndio.
DC ni mtu ambayo anakuwa kama mtu anajua mambo mengi sana.
Ndio.
So ni kazi ya kujitolea vile.
Ndio. Na tuje Bungoma na mwanzo tuanze na tumekuwa tukiambiwa kwamba Bungoma ni mojawapo ya kaunti ambazo zilichangia sana kuwepo kwa serikali hii ya Kenya Kwanza.
Yes. Yeah.
Je, Bungoma tunavuna ukilinganisha miradi ambayo tumepata tangu 2022, Bungoma inavuna kama kaunti? Je, miradi ambayo inatokea serikali ya kitaifa na miradi ambayo inafanywa na serikali ya kaunti, ni miradi ambayo inatosha mboga kusema Bungoma inavuna?
Kusema kweli, Bungoma ni pahali pazuri sana ambapo tungesema kwamba hii ni sehemu ambayo ingekuwa na utajiri mwingi sana. Na ukiangalia mambo ya hali ya hewa, mambo ya udongo, mambo ya kijamii, mambo ya elimu, Bungoma iko na watu ambao tuko na resources, rasilimali za kutosha. Lakini kusema kweli, mimi ambayo nimefanya kazi tukitembea huko nje sehemu zingine kama Turkana, ukiangalia hali ya maendeleo katika area yetu hii, ni kama imerudi chini kidogo. Mwanzoni ilikuwa tulikuwa tunaendelea vizuri, lakini kwa sasa vile unavyoendelea, hali yenyewe sio mzuri sana, kwa sababu unaweza kuona kwamba watu ukitembea hapa katika area yetu ya Bungoma, tuko na watu wanalialia sana kwamba wengi hawana fedha. Ukiangalia miradi ingine ambayo ilikuwa pia imeanzishwa na serikali, tuko na ingine inaendelea vizuri, lakini zingine bado, haswa ukiangazia mambo ya kama mambo ya barabara.
Ndio.
Ya, ukiangalia barabara nyingi ambazo tulikuwa tumeagizwa na tutasaidiwa na serikali, bado zinalala kiasi.
Ndio.
Ukisema kwamba ukiangalia hii barabara ya kutoka hii ya Bukedia ambayo imesemwa mara mingi na serikali kwamba watakutengenezea, bado. Hii barabara ya Torof kwenda Kakamega bado pia iko na shida. Hii barabara kutoka Sikata kuelekea sehemu ya Kimilili bado iko na shida.
Kimilili.
So hata hii barabara juzi nikapita hii barabara ya kwenda Mateka, tulikuwa tumeambia pia tutawekewa lami, lakini bado iko sehemu zingine iko mbaya sana. So miradi mingi naona bado hazijakamilishwa vile ilikuwa imepangwa.
Ndio.
Hata ukiangalia hii dual road ambayo ilikuwa imeanzishwa na Mheshimiwa Wangamati, haijakuwa kwa ile standard ambayo tulikuwa tunaitarajia. So bado tuko na shida kwa hiyo barabara, haijakamilishwa. Na uwanja wetu wa michezo wa Kanduyi, wengi mnajua kwamba tulifurahia sana wakati tulipewa uwanja huu na Mheshimiwa Rais Ruto. Na kusema kweli umejengwa kufikia kiasi nadhani kama almost 90% ama kwenda juu kukamilishwa. Na huo uwanja saa hizi bado hatujaanza kuvuna matunda ambayo tulikuwa tumetarajia. Unaona kwamba ungekuwa uwanja ambao ungeletea watu biashara mingi sana katika hii sehemu ya Kanduyi. Na ukipita hapo ukiangalia yenyewe, sijui kama michezo bado hatujaanza kutumia uwanja kabisa. Bado watu hawajafurahia huo uwanja.
Ni kweli.
Ya mambo ya maendeleo sehemu hiyo bado. So bado tunahitaji serikali miradi ambayo ilikuwa imetuahidi watuletee kukamilishia. Hata uwanja wa ndege ule ambao wa Matulo, unaona kwamba tulikuwa rais alikuwa amesema kwamba huo uwanja utaanza kufanya kazi, bado kidogo hujaanza kufanya.
Ndio.
So ile swali ambayo umeuliza ni kwamba miradi ile ambayo ilikuwa inatakana ikamilishwe bado kiasi.
Ndio.
Na hii miradi ndio ingetaka kuleta mafanikio, ndio ingesaidia kuleta utajiri ama kupunguza umaskini katika sehemu yetu hii ya Bungoma.
Ndio. Kwa maana ukiangalia mambo mengi yanategemea barabara, mambo mengi yanategemea biashara.
Yes. Yes. Yes.
Kwamba iwapo barabara si nzuri sana inamaanisha kwamba biashara pia zinakwama. Na ndio kilio cha wakazi wengi ambao wanasema ndio miradi imeahidiwa, lakini utekelezwaji wa miradi. Nadhani kuelekea 2027 bajeti imesalia kama 2026 2027 itatusaidia kweli hiyo bajeti ambayo itakuja mwaka ujao?
Yeah, naona kama tumepakia na budgets kama mbili. Ile mwaka huu si hii ya 2020 25 26 tayari na ile 26 27 budgets mbili.
25 26 alafu 20 26 27.
Inabidi kwamba wale viongozi wetu ambao tuliwachagua kama MPs na pia tuko na kinara wetu Speaker Moses Wetangula ambaye ni kijana wetu kutoka sehemu hii na pia ambaye pia anatusaidia sana kwa kufuatilia maneno. Itabidi wafanye kazi ya ziada kwenda kushawishi rais wetu kwamba zile miradi ambayo ulikuwa umeahidi watu wa Bungoma, hii budget ambayo imebaki mbili, ajaribu kuweka pesa ambayo inatosha ndiye tusaidie kukamilisha hii miradi ambayo nimesema hapo awali, haswa upande wa barabara, zile barabara ambazo alikuwa ameagiza za kuweka lami, tunaomba kwamba hizi barabara zikamilishwe na mradi wa hii uwanja wetu wa Kanduyi na pia uwanja wa ndege wa Matulo na hii dual road hii ambayo inapita katika town yetu ya Bungoma. Hiyo miradi tunaomba kabisa wale ambao wanatuwakilisha tafadhali watusaidie ili tuweze kupata maendeleo ambayo inafaa.
Ndio. Na mbali na masuala ya maendeleo, unajua maendeleo yanafuatana sana sana karibu na siasa, kwamba wanasiasa waliopigiwa kura ndio wataamua eneo linaendaje. Kwa mfano Bungoma, siasa za Bungoma hapa ukipima, je, kuelekea 2027 watakuwa wameafiki nini wanasiasa wa Bungoma, kuanzia kwa wawakilishi wadi, wa bunge, na hata umetaja kwamba Bungoma ina spika wa National Assembly, hivyo lazima kuna msukumo ambao anao na viongozi wenzake kuhakikisha kwamba siasa ya Bungoma ni siasa ambayo ina mwelekeo na hasa wa kuleta mafanikio kwa wanabungoma. Unapimaje siasa ikilinganishwa na miradi ya maendeleo Bungoma?
Unajua siasa nzuri. Moi alisema, ile mzee rais wetu Moi alisema siasa mbaya maisha mbaya. Na unajua siasa inatakana watu wakae pamoja. Tukichakua wale viongozi ambao tumechakua kuanzia kwa MCA kwenda juu mpaka kwa governor, inatakana watu wawe wakifanya kazi pamoja. Lakini shida imekuwa kwamba sehemu yetu ya Bungoma tumekuwa na malumbano sana. Tumekuwa na wanasiasa wakijaribu kupimana nguvu. Unajua ingekuwa mzuri kwamba tungekuwa na mtu mmoja ambaye pia anakuwa kama sasa yeye kinara wetu ambaye tunamweka mbele.
Ndio.
Tunakaa na yeye, wanasiasa wanakaa pamoja na wanatoa mambo yao, maoni wanatoa pamoja, wanakaa pamoja, wanakuwa na mawasiliano mazuri. Ile miradi ambayo wanapanga pamoja. Wakienda kama kuona kama rais wetu, ile mipangilio ambayo imekuwa ni ile ambayo wote wamechangia. Lakini unajua kwamba hapa Bungoma tuko na vyama mbalimbali na unajua hawazikizani. Wengine wanatoka kwa vyama mbalimbali kama tuko na DAP, tuko na Ford Kenya, tuko na UDA.
Ndio.
So unakuja kwamba kila mmoja kutoka kwa hiyo vyama anajaribu kuvuta sehemu yake. Na kutokusikizana hivyo ndio kumeleta shida katika sehemu yetu ya Bungoma. Na tunaona kwamba kama hatutakaa pamoja, tufanye kazi pamoja, itakuwa ngumu kukamilisha miradi ambayo tayari tumesema kwamba zimesalia kukamilishwa ifikapo mwaka wa 2027. So bado tuko na kazi hapo. Wananchi wenyewe ni wazuri, wananchi wa Bungoma wako wazuri, lakini tunagawanyika kwa awamu ya parties.
Vyama.
Hiyo ndio inafanya sisi tukae, kila mtu anakaa kivyake, na unaona kwamba hatuendelee vizuri sana. So ningependa kuomba kwamba tungekuwa tunakaa chini pamoja watu ya Bungoma, tukiwa kwamba pengine mtu kama Speaker Moses Wetangula angekuwa analeta watu wote pamoja, tukae na yeye kama ni kijana wetu ambayo pia ako juu, huyo ndio sisi tunafuata, atuelekeze vizuri, tukae pamoja wetu, tutoe mipaka yetu ya kisiasa, Tutakuwa na maendeleo ambayo wananchi watafurahia sehemu yote ya Bungoma.
Ndio.
Yeah.
Na tushaanza kushuhudia mihemko, hasa uongozi ugavana ndio unaleta tumbo joto tayari. Je, ni vyama ama ni sera na mtu binafsi, lipi litaamua 2027 unavyopima?
Yeah, tayari tuko na umeona kiti cha gavana katika Bungoma tumeleta tumbo joto sana. Tayari umeona tuko na wale ambao wameanza kukimbia mapema. Nadhani watu yetu ya Bungoma mmewajua. Tuko na kijana yetu Tim Wetangula, Tim Wanyonyi, yule ambaye anatoka Westlands. Tuko na Didmus Barasa mbunge wetu. Pia tuko na Barasa mwingine hapa pia anajaribu pia kutafuta hiyo kiti la gavana. Tuko na Mheshimiwa Wangamati ambaye pia amekuwa. So wale ni watu ambao wamejitolea kuanza kuona kama wanaweza kung'ang'ania hiki kiti cha gavana. Na kila mtu ako na mawazo, ako na mipango yake tofauti tofauti. Sisi wananchi ndio watajua ni nani anaweza kupeperusha bendera ya ugavana katika sehemu yetu ya Bungoma. So sisi tungependa kuwasihi watu ya Bungoma kwamba muangalie kabisa wale ambao nimesema na wengine ambao watakuja. Tuangalie ni nani ambayo tunaweza kupea hiki kiti cha kulinda hali na mali ya watu ya Bungoma.
Ndio.
Mimi sina mtu ambaye ninaweza kusema napendelea wakati huu, kwa maana pia mimi bado naangalia ni nani ambaye anaweza kuwa mtu shupavu ambaye anaweza kutusaidia. Lakini tutaangalia vitu nyingi sana.
Ndio.
Tutaangalia rekodi ya mtu, tutaangalia mambo pia ya vile amefanya kazi, na tutaangalia pia integrity ya mtu.
Ndio.
Vitu nyingi ambazo tutaangalia ndio tuone ni nani tunaweza kuchagua awe mtu mzuri ambaye anaweza kutusaidia maendeleo katika Bungoma.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Kama ndio mwanzo unafungulia televisheni yako tu, tunazungumza na Bwana Eric Wanyonyi, wanamjua kwa Kabuchai kama DCC Eric Wanyonyi. Hivyo tunapiga gumzo ya mwanzo Bungoma, kisha tunaingia katika eneo la Magharibi. Bwana Wanyonyi, sijui ukipima Magharibi kama tu ilivyo Bungoma, Magharibi inavuna kweli kutokana na serikali hii ya Kenya Kwanza? Tumeambiwa third in command, tumeambiwa nafasi yetu ni kubwa serikalini, tuna prime cabinet secretary na kadhalika. Pima kaunti zote hizi za Magharibi. Je, miradi ambayo inakuja Magharibi ikilinganishwa na sifa tunazopata kwamba tuna viongozi tajika serikalini inalingana?
Kwa kusema kweli, naweza kusema kwamba bado tunatarajia mengi kutoka kwa serikali.
Ndio.
Mkoa wetu wa Magharibi, Western, hizi kaunti ambazo ziko, Bungoma ikiweko moja yao. Miradi mingi vile ambayo nimesema kufuatia serikali vile ilikuwa imetuagiza, bado hatujafika ile kiwango ambayo naweza sema kwamba tumevuna. Tunatarajia hali ya barabara vile nimesema bado haijafikiwa ile kiwango ambayo tulikuwa tunatarajia. Miradi mingine kama za afya, miradi kama za mashule, hata kama serikali imejaribu, lakini sisi bado tunatarajia mambo mengi kutoka kwa hiyo miradi.
Ndio.
Yeah. So ninaweza kusema kwamba tuko percentage tunaweza kusema kama ni 50 hapo 60%. Bado kabisa tunatarajia mengi.
Ndio.
Yes.
Tuzungumzie uchumi wa Magharibi, kwa maanake kilimo chetu tulikuwa tunategemea sana miwa na mahindi. Mahindi ndio tunafanya vizuri msimu huu, hasa watu wamevuna mahindi vizuri tu, lakini uchumi wa cash crops sasa hivi tukizungumzia miwa, uchumi wa miwa ulishuka. Magharibi sasa tunatapatapa tu.
Ya miwa ndio ilikuwa tegemeo letu kubwa sana katika sehemu ya magharibi.
Ndio.
Na mnaona viwanda kama Nzoia na Mumias. Wakati serikali iliingia kwa mkataba wa privatization, ambao pia juzi ndio tumeachilia, tulikuwa na mvutano mwingi sana. Watu walikuwa wanasema kwamba viwanda vibaki vile serikali ilikuwa imetuagiza kwamba italeta mashini mpya ya viwanda hivi, lakini baadaye tukapeana private persons kama Nzoia hapa tumepeana mtu ya private. So bado hatujaanza kuona ile matunda na vile tulikuwa tumeagizwa na serikali kwamba wakati tutakuwa na privatization, miwa watu wataanza kupata mapato. Na unajua hata pia tuko na matatizo bado Nzoia, mnasikia, na vile juzi mlikuwa mnaona kwamba wafanyakazi wengi hawajalipwa na pia wakulima wenye walipelekwa miwa pato hawajalipwa. So kwa cash crops, upande wa miwa, sisi watu wa magharibi, nasema kwamba tumerudi chini sana kwa sababu ya hiyo sekta ya sukari ya miwa. Na sekta ingine ambayo tulikuwa tunategemea sana ni kahawa. Hata tunasikia kwamba bei ya kahawa imeimarishwa kiasi, lakini wakulima wetu wa Western unajua walikuwa wameng'oa kahawa.
Ndio. Kweli.
Kahawa mingi kutembea kwa mashamba watu hawana kahawa, walikuwa wameng'oa. So pia hapo pia tuko na shida kidogo. Sehemu kidogo sana ambayo saa hizi inategemea kahawa ndio iko na kahawa, inaweza kuwa tunasema inaweza kuwa inaweza kusaidia. Upande wa livestock, unajua watu wetu sehemu hii tulikuwa tunatarajia sana pengine watu wawe na ng'ombe za maziwa.
Ndio.
Na sisi kama hapa Bungoma tulikuwa na Kitinda Dairy Unit, mnajua kwamba pia ili collapse.
Ndio.
So pia hatuna tegemeo hapo. So mahindi ndiyo kitu ambao watu ya Bungoma wanapanda sana, na tunashukuru serikali sana kwa ile mbolea ya bei nafuu. Imetusaidia sana hapo kweli. Kila mtu tunapeana serikali pongezi kwa kutusaidia. Ukitembea sehemu nyingi saa hizi watu wanavuna mahindi na mahindi imefanya vizuri.
Ndio.
So mahindi ndio tunaweza sema kwamba tunaweza kuwa tunasema hapo tumefaulu kidogo kiasi, lakini shida ni kwamba sasa itakuja kwamba saa hizi mahindi pia bei imeanza pia kuteremka.
Kweli.
Hivi karibuni tulikuwa tunanunua mahindi kwa shilingi 130 kwa kilo moja, hata sehemu nyingine ilifika 150.
150.
Lakini kwa kushangaza ni kwamba saa hizi ukitembea huko nje malori zimeanza kujitokeza, wanatembea kwa mashamba. Saa hizi unapata sehemu kwamba imeteremka, saa hizi imefika shilingi 80 na huenda ikafika shilingi 50 kwa kilo mbili.
Kweli.
Na ukiangalia input ambayo mkulima ameweka kwa shamba, sidhani kama inaweza kuwa inamrudishia faida ambayo alikuwa anatarajia. So hayo mahindi tunaomba serikali kwamba bei ambayo ingeweka na kununua mahindi, magala zetu ambazo zilikuwa zinanunua mahindi, NCCP hapa, serikali ifanye mipango, itoe pesa mapema, iwe ikicushion farmers so that bei ya mahindi isiendelee kuteremka kupita shilingi 100, so that inaweza pia inaweza kutusaidia sisi wakulima wa pande hii.
Ndio.
So kwa kusema kwamba mimea bado Bungoma na sehemu ya magharibi kwa ujumla hatuja fanikiwa sana kwa cash crops, kwa sababu ile mipango ambayo serikali ilikuwa imewekwa nafikiri haijakamilishwa vile, haswa kwa mambo ya miwa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio. Na tukizungumza kuhusu uchumi wa eneo hili, hatuwezi sahau sekta ya afya na kijumla tu usafi, public sanitation na kadhalika, kwamba maeneo mengi hata maji tu ya matumizi nyumbani bado ni shida katika kaunti nyingi. Ndio kuna sehemu ambazo zimegatuliwa, serikali za kaunti hazifanyi mno kuhakikisha kwamba afya hii inaboreshwa, hata ingawa serikali kuu inazungumza sana mambo ya afya, lakini je, upatikanaji wa dawa hospitalini na hasa maji?
Kwa tathmini yako tu ukiangalia kaunti nyingi za magharibi, tunafanyaje hapo kwa sekta ya afya na hata maji kuhakikisha kwamba wakazi wengi wanapata maji safi na hata huduma za karibu kimatibabu?
Yeah, unajua sekta muhimu katika jamii ama kwa watu ni sekta ya afya. Mbali na sekta ya elimu na ukulima, afya ni kitu muhimu sana kwa mwananchi.
Ndio.
Na vile tunasema kwamba ikiwa tuna nchi ambayo iko na watu ambao hawana afya, hiyo nchi haiwezi kuendelea, kwa sababu afya ndio inasaidia watu wafanye kazi kwa bidii. So tuko na shida sana katika hii sehemu ya afya, na hata vile juzi mmesikia mambo ya insurance ya serikali ya SHA. Serikali ilikuwa imekuja na mpango wa SHA ili watu wajiandikishe waweze kupata matibabu kwa bei nafuu.
Ndio.
Lakini ukiangalia bado tuna shida kidogo, watu wengi wanalalamika. Ukienda kwa hospitali nyingi katika mkoa wa Magharibi, madawa hazina madawa ambayo inatosha. Ukitembea huko unapata kwamba watu wengi wanalalamika kwamba madawa sio haiko ya kutosha, na hata ile madawa ambayo iko pengine sio madawa ambayo inatibu ugonjwa ambao ule ambao unasumbua wananchi sana. So kama sisi sehemu ya kwetu hapa Bungoma, hata unakuta kama ugonjwa kama wa kansa, tuko na shida kabisa. Tukiwa na kansa hapa, mara nyingi watu wanaenda sehemu kubwa sana, wanaenda sehemu kama Nairobi ama huko Eldoret. Hata wakati sisi tumempoteza huyu mwenzetu Mheshimiwa Barasa Mukhongo, ni spika ndiye alisaidia sana kukaramia matibabu yake, kwa sababu familia na hata pengine insurance yake pengine haingetosha, kwa sababu hatuna zile facilities ambazo zinaweza kusaidia kutibu magonjwa kama za kansa. So afya bado tuko na changamoto kubwa sana. Ukitembea hata hizi mahospitali zetu unaweza kuwa kwamba utaona utakuta hata pengine wagonjwa kwa mahospitali ingine wanalala watatu ama wanne kwa kitanda moja.
Ndio.
Hata ukitembea unakuta wengine wamelala chini. Yeah, so nilitembea katika sehemu moja katika mkoa wa Magharibi, nikashangaza sana. Nikashangaa na unakuta wagonjwa watatu wamelala kwa kitanda moja, ni kidogo sana. Wengine wameangalia juu, wengine nyuma. So hiyo bado ni shida katika sehemu yetu ya mkoa wa Magharibi. So lazima wale ambao wanahusika, wizara ambayo inahusika, tunaomba kwamba ifanye bidii ili kujaribu kuimarisha hali ya afya katika sehemu yetu ya Magharibi na ama Bungoma pia, ikiwa kwa hizo sehemu zingine.
Ndio.
Yeah.
Na inamaanisha kwamba msukumo ambao rais amekuwa nao, rais amekuwa akisisitiza kwamba tuende katika dispensaries na vituo vya afya, utibiwe, urudi nyumbani, almradi umewekwa kwenye SHA. Ina maana kwamba bado kuna changamoto ambazo lazima zitatuliwe.
Yeah, unajua rais alikuwa amekuja na mpango mzuri wa insurance yule ambayo ulikuwa ungesaidia mtu ya chini sana kupata matibabu vile tulikuwa lakini bado hujatekelezwa vilivyo. Ukiangalia, ukiuliza, watu wengi wanasema kwamba wanaweza kuwa wamejiandikisha, lakini ukienda kwa zahanati ama ukienda kwa hospitali ambazo zinapatiana hiyo huduma, wanakatazwa kwamba bado hata wengine ukiangalia kwa computers majina yao haijaingia. Na shida ambayo imekuwa pia kubwa sana kutokana na haya, na vile juzi tulisikia kwamba waziri wa afya vile alisema kwamba ati inatakana mtu ajiandikishe kwa miezi 12, 1 year, alipie miezi 12 ndiye pengine awe kwamba amequalify kutibiwa.
Ndio. Alipie.
Hilo jambo limeletea wananchi wasiwasi sana, na hapo ndio tungesema kwamba wanasiasa wetu na viongozi wetu wange si Wizara ya Afya, yule minister, kwamba hata angalau ingekuwa miezi 3 ama miezi 4, walipie miezi 3 ama miezi 4.
Ndio.
Lakini ile ya kulipa mwezi moja moja ilikuwa bado ni nzuri, ingekuwa inasaidia wananchi. Yeah, so lazima policies zingine serikali iangalie vile inaweza kuregulate, na wakati pia wanaenda kuamua jambo ni vizuri pia wawasiliane na wananchi wetu.
Ndio.
Tuwe na mambo tunaitanga public participation, so that wananchi pia wachangie.
Ndio.
Je, watakuwa na uwezo wa kulipia mwaka mmoja kuweza? Hata mimi sasa niko na mama yangu ambaye pia nalipia. Mara nyingi huwa nalipia mwezi mmoja moja moja, inakuwa convenient. Lakini wakati wameweka miezi 12 hata imekuwa shida kwangu.
Ndio. 12. Ya, haiwezekani.
So hapo ni jambo ambalo ningependa kuomba serikali ijaribu sana kurekebisha hilo jambo ili iteremushe iwe kama miezi 3, pengine inaweza kuwa afadhali kidogo.
At least, ndio.
Yeah.
Asante sana. Ni awamu ya kwanza tunazungumza na DCC Eric Wanyonyi.
Yeah.
Sasa anasema aliachia UDCC, anakaa Kabuchai tu. Sijui kama atakuwa anatafuta kuelekea 2027, tutamuuliza katika awamu ya pili. Hiyo ni awamu ya kwanza tu ya hoja ya West TV. Awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao. Naam, karibu katika awamu ya pili ya hoja ya West TV. Ninaye DCC Eric Wanyonyi hapa. Na Bwana Eric Wanyonyi, baada ya UDCC najua ulijaribu eneo bunge la Kabuchai kiti cha ubunge. 2027 ni miaka miwili kutoka sasa. Unamezea mate ama azma ilididimia?
Yeah, mimi kusema kweli niliingia katika kinyang'anyiro ya siasa kuanzia mwaka wa 2021 wakati by election ya Kabuchai, wakati tulimpoteza Mheshimiwa Mukwe, nikakuja nikajaribu, sikufaulu wakati ule.
By election ya Kabuchai.
Tukakuwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, akakuja akachukua kiti akaelekea, bado saa hizi ndio yuko. So ikaja 2022 wakati tulikuwa na general election pia, pia nikaingia uwanja, tukang'ang'ana na yeye na baadhi ya wenzangu wengine, pia sikufaulu. Mheshimiwa Majimbo akachukua kiti, naye ndio sasa yuko kama mbunge wetu.
Ndio.
So unajua siasa, ukiingia siasa, ukitest mambo ya siasa, inakuwa ni kitu kama hata wakati inakuja inaingia kwa damu.
Ndio.
Yeah, so umejipata tu umeingia tena umeng'ang'ania.
Utajipata umewania.
So mara nyingi hata wale ambao saa hizi wamefaulu wako kwa viti wamejaribu kwa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Yeah, so bado naangalia ukifika mwaka wa 2027 na wananchi wa Kabuchai watanipa mwelekeo.
Ndio.
Tunaongea nao, wananishawishi mara kwa mara. Tunasaidia mambo madogo madogo hapa na pale. Yeah, na tunangojea Mungu akipenda tukiwa hai. Unajua pia tunaangalia maisha ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Wakati ametupea uhai, tutakuja kujaribu.
Ndio.
Yes.
Na kuelekea 2027 najua siasa inapangwa magharibi sana.
Yeah.
Tumeona vyama vingi, mirengo mingi inajitokeza, vijana chipukizi katika uongozi.
Yeah.
Je, kwa jicho lako ukipima 2027 magharibi itakuwa serikalini ama watajipata tena wamejiondoa serikalini?
Vile nilisema hapo awali, unajua mkoa wa Magharibi, demokrasia ya watu ya mkoa wa Magharibi iko juu sana.
Ndio.
Iko juu sana.
Ndio.
Na ni watu ambao wanapenda siasa kabisa. Na siasa ya Magharibi inaendelea kuimarishwa kabisa. Ukiona kwamba tuko na vyama mingi katika sehemu ya Magharibi.
Ndio.
And vile naona tutakuwa na wale ambao watakuwa kwa opposition na tutakuwa na wale ambao watakuwa kwa mrengo wa serikali.
Ndio.
Hata saa hii iko namna hivyo. Yeah, na unajua watu ya magharibi, kusema kweli hata kuanzia enzi ya Moi, wengi tulikuwa tumekaa kwa mrengo wa opposition kwa miaka karibu 10. Unakumbuka wakati Moi alikuwa anasema mkae namna hiyo.
Ndio.
Na kusema kweli sio vizuri kuwa nje ya serikali. Hilo ndio mimi ningependa kuhimiza watu wetu wa Western ama watu ya Bungoma. Ni tujaribu sana tuone kwamba tuwe ndani ya serikali. Ile miaka 10 ambayo tulikaa nje ya serikali wakati wa Moi, tulipoteza mambo mengi sana, Bwana Nabangi. Nakumbuka hata ajira ya kazi, miradi ingine, na unajua watu wakimuacha kwa miaka 10 kwa maendeleo ama wakiajiri watu hamtawafikia. Yeah. Miaka 10 ikipita wakimwacha wameenda kabisa.
Wamewaacha kabisa.
Ni kama mkiwa kwa race mnaanza mbio, mtu akianza mbio aende mbele huwezi kumkuta. Yeah. So tumepoteza sana tukiwa nje ya serikali.
Ndio.
Mwingine anaweza sema tunafaitika na nini wakati wa saizi tuko na serikali?
Tuko ndani, ndio.
Hiyo ndio swali pengine watu wanaweza kusema. Lakini mimi naona kwamba tukiwa ndani ya serikali tuko na faida kubwa, manufaa. Hasa wakati huu naomba wenzangu ambao tuko kwa siasa, wala ambao tuko na mirengo mbalimbali. Siwezi kusema kwamba tuvunje zile parties ambazo ziko. Lakini tucheze mchezo wetu kwamba tunaweza ingia kwa serikali kwa njia gani. Na vile naonelea kuanzia juu, unajua serikali ikiwa saa hizi serikali iko kama iko saa hizi tuko na serikali ya Rais Ruto. Unajua mimi nimefanya kazi na serikali kwa muda.
Ndio.
Najua kutoa serikali ambayo iko kwa kiti haikuange jambo rahisi.
Kenya hatujafanikiwa kufanya hivyo Kenya.
Hatujafanikiwa hata Afrika kwa ujumla.
Mataifa machache tu.
Ukiangalia ni machache sana inaweza sema kwamba zimefaulu.
Ndio.
Hata vile unaona saa hii, unajua tulikuwa tumeanza, rais wetu hapo alianza kwa njia ambayo sio mzuri sana. Wakati tumekuwa na mambo ya finance bill. Unajua finance bill ilimletea shida sana.
Maandamano. Ndio.
Na hapo ndio mliona vijana wetu wa Gen Z wakaingia, akakuwa na troubles nyingi sana.
Ndio.
Yeah. Lakini wakati tumeanza sasa kuingia 2025, 2026, unaona rais ameanza kujipanga kwa njia fulani. Ameanza kushawishi vijana, unaona kidogo kidogo, na yale mambo ambayo walikuwa wanampika mpika ameanza sasa kusikia, ameanza kurekebisha kidogo.
Ndio.
Hata juzi vile alifanya mambo ya fidia kwa wale ambao walikuwa wameathirika na mambo ya finance bill, kama vijana wetu wa Gen Z.
Ndio.
So naona tayari wakati ameanza kusema kwamba atawafidia ama kuwa compensate, tayari mawazo ya watu imeanza kubadilika kidogo. Yeah, unaona hata juzi wakati tumekuwa na michezo kama ya Harambee Stars na nchi zingine.
Ndio.
So unaona vile motivate vijana wetu pesa.
Hata leo amewaahidi milioni 2.5 Jumapili wakishinda Zambia.
So unaona vijana 2.5 million na alikuwa ameahidi kwamba 60 million zitaenda.
2.5 million kila mmoja tena. Ndio. Ehe.
So zitaenda hizo zitaenda.
600 ni kama zitaenda hizi.
Na unajua hiyo imefanya vijana wetu sasa wameanza kucheza na nguvu sana.
Ndio.
Na tayari vijana wetu unaona kwa njia nyingine wameanza kufikiria tofauti, kubadilika.
Ndio.
So rais ni mwerevu na wale maadvisors pia wameanza kumwambia jaribu kubadilisha mambo mengine ambayo ilikuwa inaleta shida katika uongozi wake. Na tukifikia 2027 hatuwezi jua, huenda kwa amekuwa Amebadilisha mawazo ya watu wengi.
Mawimbi yatakuwa labda yametulizwa kabisa.
So vitu kama empowerment sasa itaanza kusaidia. Unaona juzi ameteremsha fees ya university ya vijana.
Ndio.
Saizi anasema imerudi chini. So ameanza kusikia maoni ya watu, na akibadilisha maoni ya watu, mi naona huenda ikawa ngumu sana kumtoa katika kiti cha urais na chama chake na vyama vingi mi naona huenda vianza kuingia, hata wale ambao wamekuwa opposition wengine wataanza kuingia.
Ndio. Na broad based. Ndio hao wako broad based.
Hata nasikia huku pia magharibi iko wengine tunaanza kuangalia kama wataingia.
Ndio. Ni kama wataingia ni kama wataingia serikali. Ndio.
So Bwana Nabangi, mimi nasema kwamba mambo itabadilika, mambo itabadilika. So sisi watu ya Western na Bungoma lazima tuanze sasa kufikiria kwanza kupima kabisa kuanzia 2026, tuone vile serikali itasimama na tusipoteze, tusikue nje. Wale viongozi wetu ambao wako juu, tafadhali wakuje pamoja. Mimi nafurahia ndio Western, watu wengi wanapenda siasa, wanapenda siasa. Hata wale vijana wetu ambao wanakimbia kwa siasa tusiwalaumu. Wale ambao mnasikia so and so, vijana wetu ambao wanaonyesha umaarufu tusiwalaumu, lakini tunaomba kwamba waende polepole kwa njia ambayo tunaweza kuzigizana.
Ndio.
Yeah.
Ndio, kila mmoja anajipanga kwa ajili ya hapo mbele, na tunavyozungumza kwa sasa, hata ukizungumza mambo ya kuwa kwa serikali ni kwamba tayari kama Kakamega kuna waziri Oparanya kule, Prime Cabinet Secretary anatokea kaunti ya Vihiga, Trans Nzoia sasa wana Deborah Barasa Mlongo, waziri wa mazingira.
Yeah.
Bungoma hapa tunaye Spika Wetangula.
Yeah.
Busia nadhani wana PS wa Wizara ya Oparanya ile ya MSMEs na Cooperatives na mambo mengine.
Yes. Yes. Yeah.
Walikuwa na Ababu Namwamba alipewa jukumu jingine, mabalozi kadhaa. Hivyo kuwa serikalini unasema ni kama ajira pia kwa watu wa eneo. Sijui kama hilo linatosha kusema kwamba watu wakiajiriwa kwa nafasi za uwaziri, ukatibu katika wizara na mabalozi, inatosha kusema magharibi inavuna, ama watu wanataka kuona kweli miradi kama ni barabara zikamilishwe?
No, mimi hapo ni vizuri yenyewe na inategemea pia na watu ambao tume appoint kwa zile wizara mbalimbali kutoka sehemu yetu. Tuna wengine pia wanaajiriwa wanaenda huko, lakini hawezi kusaidia vijana wetu wapate kazi huko. Ingekuwa kwamba wengi wangekuwa wakitumia hiyo nafasi kuajiri vijana yetu, tungekuwa tunasema tunavuna.
Ndio.
So appointments ni nzuri na tunaendelea kuomba speaker wetu Moses Wetangula ambaye ni yule ndiye sisi tunasema ako mbele, aendelee kusaidia watu yetu na vijana wetu wapata ajira.
Ndio.
Lakini pia tunaomba employment opportunities zikitokezea kama sasa kwa walimu TSC, kama kazi kama ya security, unajua military na police, kwa sababu tunasema tuko na kinara wetu namba 3 katika Kenya nzima, angekuwa anapewa portion ambayo inatosha. Unaona wengi wamekuwa wanalalamikia kwamba the 30% ambayo tuko tumeajiriwa na serikali inatusaidia bado hatujapata hatutosha, lakini ningesema kwamba hapo angefanya bidii miaka ambayo imebaki hii, aone kwamba wakienda kuajiri walimu tupewe nafasi kubwa.
Ndio.
Wakati tunaenda kuajiri maaskari, ile ambayo tulikuwa tunaahidiwa kwamba lori itakuja ichukue vijana, tupate hiyo.
Ndio.
Lakini muhimu ni miradi. Kando na mambo ya appointments na kuajiri, muhimu ni miradi.
Ndio.
Ya sisi wengine tuko, sitaki kusema mimi ni nijipikie debe ama nianze kucomplain.
Ndio.
Unajua sehemu zingine hata ukifanya kazi kama yangu hii, unajua ukifanya kazi ya UDC uko na Experience kubwa sana.
Ndio.
Lakini sisi ukijaribu ukiingia siasa kidogo, ukikimbiana na watu wengine, ukijaribu tena kuona appointments ipatikane mahali inakuwa ngumu.
Ndio.
Wanatuona sehemu nyingine, lakini mimi nimefanya kazi sehemu zingine kama Turkana, kama Rift Valley. Baada ya siasa kuisha, watu wanakuja pamoja, hata wale ambao walikuwa kwa vyama mbalimbali, alafu wanaangalia huyu mtu tumpea nafasi fulani, atasaidia hivi watu wa sehemu hiyo. Yeah.
Kweli.
Maana mimi nikipewa kitu sinisaidie watu wa Bungoma.
Hiyo ni watu kweli.
Nikienda kama appointment kama ya kwa parastatal, nitakuja nisaidie watu ya Bungoma.
Ndio.
Yeah, so tunaomba wale viongozi ambao wako nje waangalie watu wetu ambao wako chini, ambao wale walikuwa wanafanya kazi mbalimbali, wapatiwe pia appointments kidogo.
Ndio. Na ukipima broad based ambayo Mheshimiwa Raila Odinga sasa anashabikia na kusema beyond 2027.
Yeah. Yeah.
Je, broad based ndio itasaidia labda Kenya Kwanza ku retain power 2027?
Wengi wanamwelewa Mheshimiwa Raila. Wengi huwa wanasema unajua siasa yake haieleweki sana. Yeah, huwa wanasema ni mzee ambaye anako na experience kwa siasa na saa ingine hubadilika. Lakini ningependa kumshukuru sana kwa sababu ni mtu ambayo ni mzee ambaye anapenda amani. Nimefanya kazi Nyanza nikiwa DC hiyo sehemu ya Muhoroni ya Nyakach.
Ndio.
Rais vile walifikiana na Raila ni jambo nzuri, ni jambo nzuri. Imesaidia sana Kenya kuleta uwiano, kuleta umoja. Tayari mlikuwa mnaona vile nchi ilikuwa inaelekea, haikuwa mzuri. So tukiendelea namna hii tukiwa kwa amani, at least tunaweza piga hatua kimaendeleo kiasi. Yeah, kiasi. Na yeye amesema kwamba ile broad based wameingiana naye na rais, huenda ikaenda beyond 2027. Hatuwezi kujua mafikirio yake itakuwa namna gani, lakini ingekuwa bora. Hatuwezi jua kwamba pengine atafika mahali pia asimame akitaka kusimama kiti cha rais.
Ndio. Ndio.
Unajua akitangaza anataka kusimama itabadilisha mawazo.
Kweli.
So ni psychology ya mtu ambayo hatuwezi kupima sana, lakini kutokana na past record watu wako na hofia kidogo.
Ndio, ni 50-50.
Ni 50-50.
Ndio.
Lakini kwa sababu imeleta uwiano, imeleta umoja, imeleta sahizi peace katika nchi yetu, mimi nasema ni jambo nzuri waendelee namna hiyo, ili tuweze kusaidia vijana wetu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na tukimalizia, sijui kauli yako ni ipi kuhusu vijana wamekuwa na msukumo sana kuelekea 2027, watafanyeje ili kuwa na usemi, kuwa na msukumo wa kutosha katika kura uchaguzi wa 2027? Vijana itakuwa ni mdomo tu na mitandao ama?
Yeah, Bwana Nabangi, mimi ningesema kwamba kwa sababu hata mimi ni mzazi, niko na vijana. Mambo ambao vijana wanasema, kwa kusema kweli tumekuwa na shida. Tumekuwa na shida. Zile policies ambazo serikali ilikuwa inapanga hapo nyuma haikuwa ikishirikiana ama kuingiza mipango ya vijana. Ukiangalia mpango ya serikali ambayo inaitwa 2030.
Ndio.
Yeah.
Vision 2030.
Vision 2030. Ukiangalia Vision 2030, vijana hawakuingizwa ndani kwa hiyo mpango. Vision 2030 ukiangalia kuanzia hapo nyuma.
Ndio.
Na sisi hatukuwa tunajua kwamba baadaye tutakuwa na shida na vijana, kwa sababu population ya vijana inaelekea kuwa kubwa, Na hao ndio vizazi tunasema vinaweza kusaidia siku za usoni.
Ndio.
Yeah, so mambo ya empowerment ya vijana na pengine wamama tulikuwa tumesahau, na ndio tumepatwa kwa hii hali ambayo sio mzuri saa hii.
Ni wengi, ni wasomi.
Ni wengi ni wasomi. Ukitembea hapa town saizi everywhere, every town utakuta kwamba vijana wamesoma, wako na madegree, wako na certificates, wako na nini, lakini hawana kazi.
Ndio.
Yeah, hawana ajira, na hawana employment, hawana mapato. Na unajua wengi wao pia wakimaliza shule wanatakana wawe na matarajio yao, kama pengine wanataka kuoa, wengine waanze kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Yeah. So hapo tuko na shida kidogo. So mi naona wanajipanga sana, saizi wamerefuka, na wengi wao unajua wanajua mambo ya mitandao sana, technology mpya, na wengi pia wanachukua vitambulisho sana.
Ndio. Ndio.
Shida hapo nyuma hawakuwa wanachukua vitambulisho na hawakuwa, lakini wakijipanga sana, na ndio naona rais anaanza kuegelea pande huo, ameona anajua hapo ndio force itakuwa
Ameegemea upande wao. Anajua labda watakuwa na kura. Ndio.
kufikia 2027 vijana ndio watakuwa wanaweza kubadilisha siasa katika sehemu ya Kenya.
Ndio. Ndio.
So wanaweza badilisha, wanaweza badilisha.
Ndio. Kweli. Asante. Kwa sekunde 30 kauli yako ya mwisho kwa watu wa Bungoma na watu wa Kabuchai tukihitimisha.
Asante sana watu wetu wa Bungoma Makabuchai kwa kunisikiza. Ningependa kusema kwamba sisi watu ya Bungoma kwa ujumla tunaomba tukae tunafanya siasa yetu. Tusiwe na siasa ambayo inakuwa na furugo ya malumbano ya kutusi, ama pengine kushawishi vijana wafanye mambo mbaya. Kwa wakati huu hadi 2027 tuangalie viongozi ambao tunaenda kuchagua, tuweke kwa ratili.
Ndio.
Mimi nikasema kwamba tungekuwa na factors ambao tunaweza kutumia kuchagua watu. Tukua kama 10 point agenda ama 5 point agenda, tuseme tukichagua huyu lazima awe na hii, awe na hii, awe na hii, awe na hii.
Ndio, unaangalia. Ndio.
Itakuwa bora ndio tujue watu ambao tunaweza Asante sana.
Asante sana, asante sana DCC Eric Wanyonyi kwa kufanikisha hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Dakika chache kutoka sasa, West TV jioni. Mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya mgeni wangu hapa DCC Eric Wanyonyi na mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, nasema shukrani kwa kufuatilia hoja ya West TV. Hadi Jumatatu ijayo, usiku mwema.